Hali gani mwanamichezo wa Sports Chamber kutokea Duma TV, ni matumaini yangu uko poa, buheri wa afya kabisa. Nikukaribishe sana kwenye Sports Chamber, sehemu pekee ambayo unapata habari zote za kimichezo zenye uhakika na maudhui ya kinifu kabisa. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz, napatikana hivyo pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika hivyo ili tuweze kujadiliana masuala tofauti tofauti ya kimichezo bwana. Na leo mwanamichezo, naenda kuzungumzia kikosi cha Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, hasa tukimwangalia nyota Clatous Chota Chama. Lakini kabla ya hapo naenda kukusogezea ile listi ya wachezaji 10 ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Chama naye nitakutajia dau lake ambalo limemfanya awe the MVP, most valuable player in Simba Sports Club. Ungana nami na ukae nami kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha makala hii. Alwatan Abdulazidha. E bwana, kama ilivyo ada, Simba Sports Club ndio kilabu pekee hapa Afrika Mashariki kinachoongoza kwa kulipa vizuri kabisa wachezaji wake, na ndio maana vilabu vingi kutokea Afrika Mashariki kwa maana ya Rwanda, Burundi, Kenya pamoja na Uganda ni rahisi sana kuwachukua wachezaji kutoka huko na kujiunga na Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club ndio kilabu ambacho kimejiwekea heshima kabisa hapa Afrika Mashariki kuweza kulipa vizuri kabisa wachezaji wake, na ndio maana ni rahisi sana kukuta wachezaji wa ligi nyingine wakijiunga na ligi kuu Tanzania bara, ili tu hata na wao waonyeshe uwezo wao, basi waweze kuchukuliwa na vilabu vikubwa Tanzania kama Simba na Yanga ambayo nayo inalipa vizuri wachezaji wake bwana. Sasa kama unavyojua, Simba ni moja kati ya klabu ambayo imepata ligi kuu Tanzania bara. Simba imeweza kuchukua kombe hilo kwa misimu mitatu mfululizo, lakini kombe la ngao ya hisani Simba pia imeweza kujinyakulia mara 4 mfululizo, kitu ambacho hakikuwahi kufanywa na timu yoyote ile. Hiyo ndio rekodi ambayo Simba imeweza kuiweka msimu huu, kwamba imeweza kuchukua ngao ya hisani mara 4 mfululizo. Anaungana na timu za Arsenal, anaungana na timu za huko Ulaya ambazo zimewahi kufanya hivyo, lakini hapa kwa Afrika hakuna. Simba ndio klabu pekee ambayo imeweza kujiwekea rekodi hiyo bwana. Hii ni kutokana na uwekezaji mzuri kabisa ambao Simba wameufanya. Lakini pia mafanikio ambayo Simba wamepata ni kuweza kutoa kombe la wanawake. Simba Sports Club imeweza kuwin kombe la wanawake kule katika mpira wa miguu. Basi Simba ndio klabu ambayo inaongoza hivi sasa kwa na uwekezaji kama hapo mwanzo nilivyokuambia. Sasa tuelekee kukusomea kikosi ambacho kinaongoza kwa kulipwa pesa nyingi kabisa katika wachezaji wote wa Simba. Ninao top 10 hapa, kwa maana ya 10 bora la wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawa kutokea pale Kariakoo, Dar es Salaam. Namba 10 anaanza Gerson Fraga Vieira, mkata umeme huyu kutokea Simba Sports Club, akikipiga pia katika ligi kuu nchini India, the Super League, akitokea kule ATK FC ya kule India. Ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kabisa nchi tofauti tofauti ikiwemo India, Japan pamoja na Tanzania. Kwa msimu wake mmoja ameweza kuaminisha umati wa Watanzania na wanasimba kuwa na yeye yupo katika listi ya wakata umeme. Unapozungumzia wakata umeme, basi Gerson Fraga anaukata kweli kweli. Nadhani ulimshuhudia katika mechi ya Kariakoo Derby ya Dar es Salaam ya Africans pamoja na Simba Sports Club. Hivyo Gerson Fraga Vieira anajizolea ama anajinyakulia kitita cha milioni 11.9 pale katika klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi hawa. Nikukumbushe tu Gerson Fraga Vieira ni moja kati ya wachezaji ambao waliwahi kucheza na Neymar Jr katika kikosi cha Under 17 cha timu ya taifa ya Brazil. Aliwahi kucheza na alikuwa kapteni wa Neymar, lakini pia bila kumsahau Alisson Becker naye aliwahi kuongozwa na Gerson Fraga Vieira, Casemiro na Douglas Costa nao walikuwepo naye katika kikosi hiko. Haji Manara alimpamba vizuri kabisa katika siku ya Simba Day. Gerson Fraga Vieira, mchezaji pekee mwenye magoli mengi kabisa, kiungo huyu aliyecheza mechi chache lakini mwenye magoli mengi. Ufungaji wake bila shaka hakuna mtu ambaye anaweza akaweka debate bwana. Namba 9 anaingia mwenyewe Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala.
Ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri na wamedumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka mingi sana, akitokea Simba B huku akipandishwa na kuweza kuaminiwa na makocha tofauti tofauti. PLL Country alimwamini huyu, lakini bila kusahau Patrick Aussems Uchebe kilikuwa kipenzi cha kwake bwana. Patrick Aussems alikuwa akimwamini sana kwenye game kubwa sana, aliweza akianza huyu na kumnyima namba Asante Kwasi aliyetimkia huko nyumbani kwao nchini Ghana. Mohamed Hussein Tshabalala anapokea kitita cha shilingi milioni 12 kamili kwa mwezi. Hii ukiachana na zile posho ambazo wachezaji wa Simba wanapewa kwa wiki na kwa siku tofauti tofauti kutokana na matokeo mazuri ambayo wanayapata. Kuna posho ambayo anapewa na mwekezaji Mohamed Dewji, lakini pia kuna posho ambayo anapata na mashabiki, wanachama na bodi pia ya wakurugenzi huwa inawafadhili wachezaji wa Simba kwa kuweza kuwapa kifuta jasho cha mechi ya wiki ambayo wameweza kuicheza bwana. Mohamed Hussein Tshabalala ukiachana na mshahara tu ambao anapokea, ni moja kati ya wachezaji ambao wana miradi mikubwa sana. Ana mradi wa duka la nguo, anauza nguo, lakini pia amempa ufadhili moja kati ya wasanii wa Singeli nchini Tanzania, Meja Kunta, wanga wabaya nyie. Basi ndo hivyo, Mohamed Hussein Tshabalala ana mradi pia wa duka na ana magari ya kifahari. Ni utajiri ambao anaupata na anajiongezea katika kikosi chake cha Simba Sports Club. Namba 8 anaungana nao Aishi Salum Manula, na yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 12.5. Moja kati ya magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, akitoa tuzo ya golikipa bora kwa misimu minne mfululizo. Huyu ni Aishi Salum Manula kutokea kule Kilombero bwana, mkoani Morogoro. Moja kati ya magolikipa hatari sana kuwahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara. Bila shaka ndo Tanzania One mwenyewe sasa hivi anajiita Air Manula. Nadhani hii picha unaiona hapo inavyodhihirisha kwamba huyu kweli ni Air Manula na ni Tanzania One. Kitita hiko ndo kinamfanya aweze kutoka kifua mbele na kuweza kumiliki miradi tofauti tofauti, mashamba ya mpunga kule Kilombero, lakini pia magari ya kifahari. Lakini Aishi Manula ni mchezaji ambaye ana familia kubwa sana, familia pana, ameoa juzi tu. Huyu ni Aishi Salum Manula. Anayefuatia ni Larry Bwalya, mwana Zambia huyu kutokea Chipolopolo kule. Larry Bwalya ni moja kati ya midfield hatari kuwahi kutokea hapa Tanzania. Nadhani alichokionyesha katika game ya Simba Day ni kitu ambacho pekee kimemfanya aweze kuaminiwa na mashabiki wa Simba na kuweza kutumainiwa kufanya mambo makubwa kabisa. Larry Bwalya anapokea kitita cha shilingi milioni 13 kwa mwezi tu, na kitu ambacho kinamsababisha aweze kupokea ni gharama yake na uwezo wake na umaridadi wake ambao ameuonyesha tangu akiwa huko Zambia na kuweza kufika nchini Tanzania. Anayefuata ni Chris Mugalu. Manara alimpa jina la $1 million akitokea kule Power Dynamos. Huyu Chris Mugalu amepewa majina mengi kabisa. Baraka Mpenja analiendeleza lile jina la The Animal Bull Striker. Chris Mugalu ana kila sifa ya forward, mwili mkubwa, akili nyingi, lakini mashuti ambayo anapiga ndio kitu pekee ambacho kinafanya watu waweze kumwamini sana na kumtegemea makubwa sana. Chris Mugalu anapokea kitita cha shilingi milioni 14 za Kitanzania katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namba 6 anayefuatia ni John Raphael Bocco. Johnny, yes papa, huu ni captain, team captain wa timu hii ya wekundu wa Msimbazi. John Raphael Bocco ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa sana katika kikosi cha Azam kabla hajahamia Simba, lakini baada ya kuhamia Simba, tangu waanze kucheza na Simba basi wenyewe wanachukua makombe tu kwa misimu mitatu mfululizo, na hivi pia wameanza kuichanga karata yao vizuri kabisa, akifunga Ihefu katika mechi yao ya kwanza kabisa. Hivyo John Bocco ameanza vizuri kabisa msimu huu. Anayefuatia baada ya John Raphael Bocco namba 5 ni MVP kutokea Kenya. Huyu ni Joash Onyango anayelipwa kitita cha shilingi milioni 15 za Kitanzania. MVP maana ya Most Valuable Player kutokea kule Gor Mahia ya Kenya, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaheshimika sana na ambao wamejihakikishia namba katika kikosi cha timu ya wekundu wa Msimbazi. Kocha Sven van der Broek anaweza kumwamini sana na kumwanzisha tangu alipoanza katika mechi ya Simba Day, basi mechi zote mpaka hivi sasa amecheza. Hivyo Sven ana wakati mgumu sana kati ya kuanza kumpanga nani? Je, ni Patrick Serge Wawa au ni Joash Onyango aweze kutengeneza pacha yake nyingine nzuri sana na Ibrahim Ame au Kennedy Juma? Huyu ni Joash Onyango anajizolea Kitita cha shilingi milioni 14 za Kitanzania bwana. Anayefuatia ni BM3 Bernard Morrison. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wana akili sana, wenyewe siku hizi wanamuita wakili msomi. Bernard Morrison anaingiza kitita cha shilingi milioni 16 za Kitanzania katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi bwana, moja kati ya wachezaji ambao ni maarufu sana. Huyu ameweka rekodi ya kuichezea Simba na Yanga kwa mafanikio makubwa. Ameipatia Simba ngao ya hisani katika game ambayo walicheza dhidi ya Namungo, aliperform vizuri sana. Mpaka hivi sasa Bernard Morrison ameweza kusababisha magoli mengi pale Simba, hivyo anategemewa kufanya mambo mazuri sana. Kumbuka tu Bernard Morrison aliwalaza watu siku tatu kusubiria tu hukumu yake. Je, ni mali ya Simba au ni mali ya Yanga? BM3 Bernard Morrison. Anayefuatia ni Luis Miquissone, zile Sonson pale Simba, kwa maana ya Gerson, Miquissone na Morrison zinaanza kudhihirisha wote hawa wapo katika listi ya wachezaji 10 wanaolipwa pesa nyingi kabisa katika kikosi cha Simba. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye inasemekana hauzwi chini ya dola bilioni 1 bwana za Kitanzania, japo timu kutokea Ureno iliwahi kumtaka, lakini Simba hakuwa radhi kumtoa mchezaji huyu kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anakubalika sana, uwezo wake bila shaka wote mnaofahamu. Namba 2 ni MK14 Meddie Kagere anayelipwa milioni 17, huku Luis Jose Miquissone akilipwa milioni 16. Kagere analipwa milioni 17 za Kitanzania. MK14 the Bull Striker, top scorer mara mbili mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Meddie Kagere anaungana na wachezaji wenzie wa Simba akukamilisha kile kikosi ambacho kina wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana. Lakini pia yupo the MVP kutokea ligi kuu Tanzania bara. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, the MVP, most valuable player, anayepokea kitita cha shilingi milioni 17.5 za Kitanzania. Chama hivi sasa amejizolea umaarufu mkubwa sana pale Simba. Yeye ndo mchezaji pendwa kabisa, yani ukikutana na mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia bwana we, bora aondoke yoyote ule pale Simba, lakini sio Chama. Chama anadhihirisha hili kuwa kipenzi cha mashabiki kwa uwezo wake anaoonyesha pale uwanjani. Chama amecheza kwa mafanikio makubwa sana, magoli yake yamekuwa katika historia ya Simba. Goli alilofunga dhidi ya Nkana Red Devils, lakini goli alilofunga dhidi ya AS Vita, performance nzuri aliyoonyesha katika Kariakoo Derby, yani Dar es Salaam Yanga Africans pamoja na Simba, aliweza kuonyesha performance nzuri. Ndio vitu pekee vinavyombrand Chama na kumpa wakati mzuri kabisa katika kikosi cha timu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa mshahara huo basi Chama ndio mchezaji pekee ambaye anaongoza kwa kulipwa ligi kuu Tanzania bara, na kwa maana hiyo, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara ndio ligi inayoongoza kwa kulipa wachezaji vizuri kuliko ligi zote Afrika Mashariki, hivyo Clatous Chota Chama ndo mchezaji bora Afrika ya Mashariki kwa kuweza kupokea pesa nyingi sana. Yeye ndo mchezaji pekee ambaye anachukua pesa nyingi pale katika mifuko ya mabosi wa Simba hawa wekundu wa Msimbazi. Hakuna ambaye ameweka rekodi hiyo mpaka hivi sasa. Tusubirie dirisha dogo la usajili, huenda likatuletea mchezaji ambaye atalipwa pesa nyingi kuliko Clatous Chota Chama. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz, napatikana hivyo pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Niandikie hivyo niweze kukuletea habari tofauti tofauti za kimichezo bwana, lakini kuweza kupata mijadala tofauti tofauti. Duma TV, sehemu pekee ambayo unafurahia burudani. Subscribe na gonga like hapo ili tuweze kukaa kibabe kabisa.